Picha yetu safi kabisa inaanzia hapa ndani. Tunamwona huyu bidada hapa anaitwa Ella, ni mfanyakazi wa ndani wa Marcus. Marcus leo amempa kazi Ella ya kumwondoa mdada mmoja hivi ambaye alilala naye usiku wa jana, lakini bibie akawa anagoma hawezi kuifanya ile kazi. Mchizi akamwambia kuwa ana dakika 5 tu za kumwondoa, la sivyo ataondoka yeye mwenyewe pale ndani. Bibie akawa hana namna tena, ikabidi atekeleze maagizo tu. We mshangazi, amka hapo, Sir Marcus amesema usepe humu ndani. Bibie hakuwa anaelewa yani. Ella akamletea fujo pale, unaambiwa wewe una shida gani wewe? Toka humu ndani, unakuja kuniamsha, unajua mimi ni nani? Zikaanza kupigwa pale mtu wangu, zilipigwa sana pale yani. Marcus alipoikuta ile vagi pale alifurahi kinoma yani. Marcus, naomba mfukuze huyu kazi. We ni nani hadi uniamrishe mimi? Mimi si mpenzi wako au umesahau? Ilikuwa kabla sijalala na wewe. Unasemaje Marcus? Una dakika 5 tu za kujiandaa usepe hapa. Ella, hakikisha nasepa huyu sawa? Mchiza kishalala na mwanamke tu ashamalizana naye yani. Bibia kuamini kabisa kila ambacho kimeendelea pale. Vita ikaendelea mtu wangu. Karibu kwenye bonge moja la filamu mtu wangu linaitwa Love of a Woman. Mimi naitwa RIO, usiache kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya ZURIO TV. Baada ya ile heka heka, Ella akampigia rafiki yake Dora pale, akamweleza shida ambazo amekutana nazo pale. Kinachomkera zaidi ni kukuta kondom chumbani kwa Marcus wakati ambao yeye anakuwa anasafisha chumba. Huyo ni tajiri, kila msichana anatamani kuwa naye. Unaweza kujiweka hapo pia. Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye anabadilisha wanawake kila siku. Nitakupigia baadaye, subiri. Ella akiwa busy na usafi hapa, Marcus akapita anaelekea kazini. Akamwambia kuwa aandae chakula cha jioni vizuri kwa sababu anakuja na mshikaji wake leo, lakini pia asisahau kusafisha chumba chake. Ella ikabidi aombe msamaha kwa kile ambacho kilitokea jana, kisha Marcus akasepa. Sasa Ella amekuja kusafisha huku ndani, akakuta chumba kizima kimejaa kondom tu. Hivi inawezekanaje mwanaume mmoja akabadili wanawake kila kukicha? Haogopi hata magonjwa huyu? Hakuwa na namna tena, ikabidi asafishe tu pale ndani. Sasa jioni ilipofika, Marcus akawa amekuja na mshikaji wake Bruno hapa. Wakiwa wanakula, akaleta juisi Ella. Oya, hiki chuma imekitoa wapi wewe? Na ana muda gani hapa? Miezi 8 hivi. Bado sijapata sababu ya kumtimua tu. Nikiipata tu namsepesha hapa ndani. Masela wakaendelea na stori zao pale. Jana nilikakamatia kamanzi fulani hivi kembamba, kana shepu fulani hivi mbinuko na mbio. Kalikuwa katamu vibaya. Nilienda hadi raundi 8 yani. We, raundi 8? Mimi na bebi wangu tu tunaishia 2. Wewe unaenda hadi 8. Du, ni hatari mzee. Sasa mshu wake Ella yupo hospitali, ni mgonjwa kinoma yani. Mdogo wake amempigia simu na kumweleza kuwa inahitajika kama 250,000 hivi kwa ajili ya matibabu ya mzee. Jamani, hiyo pesa yote mimi naitoa wapi sasa? Au mnadhani mimi nafanya kazi benki kuu eh? Basi mwambie dokta mtibu mzee, sawa? Halafu mimi nitamtumia hiyo hela. Ella mapema leo akiwa na rafiki yake Dora hapa, ikabidi amwambie changamoto ya pesa ambayo inamkabili. Dora akamwambia kuwa kama vipi amshawishi bosi wake ampe hiyo pesa, lakini Ella akagoma kinoma kwa sababu ashapewa pesa nyingi sana. Hivi umewahi kufikiria kwa nini bosi wako yuko single hadi hivi sasa? Wenye hela hawapendi kuoa wewe. Nilimsikia siku moja akimwambia rafiki yake kuwa hataki kuoa kabisa, akitaka mtoto tu atampa ujauzito mwanamke mmoja kisha atamlipa pesa amzalie. Dora akaona hili ni dili sasa. Hivi umewahi kumshawishi ili akupende? Sikuelewi Dora, hebu zunguka nikuone. Mali si hiyo sasa. Hivi umejiangalia kwenye kioo kweli wewe? We ni mzuri yani. Inanishangaza tangu uje hapa hajawahi hata kukugusa yani. Unataka nimtongoze Marcus? Aise, siwezi yani, siwezi. Hata hivi ukiendelea kuvaa hizi nguo zako hizi hawezi kuvutiwa na wewe kabisa. Unajua kila msichana anatamani kuwa na Marcus eh? Aise, mimi siwezi yani. Mimi sio kama wale wasichana wengine. Siwezi kumtongoza kabisa Marcus. Ella ameleta chai kwa mchizi hapa, akabaki ameganda tu. Imekuwaje leo umenisimamia hivi? Kuna kitu naomba unisaidie boss. Najua unahitaji pesa, ila mimi sina pesa sasa hivi. Nishakulipa mshahara wako. Ella akapiga hadi goti yani, lakini mchizi hakubadili kitu na mbio. Amefika chumbani akawa anakumbuka ushauri wa rafiki yake pale. We ni mzuri sana, acha kuvaa hizi nguo kila siku, badili nguo atakuelewa tu. Leo Ella akiwa busy na kazi zake hapa, Marcus akaja na goma jipya mtu wangu. Mwamba kwa kubadili mademu yuko vizuri kinoma. Mchizi hana maneno mengi yani, akampeleka uwanja wa mkapo na mbio. Baada ya sherehe, mchizi akiwa ametulizana hapa, akaja bidada akabeba msosi, ila amejaribu kuula tu ukamshinda kinoma yani, maana ulikuwa na chumvi kinyama yani. Ella ni kama amemkomoa hivi. Mchizi kabidi amuite Ella ili ikiwezekana akamtengenezee chakula kingine. Bibi akaagiza pale, ile Ella anasepa tu. Bibi akaropoka kuwa na hisi hajui kupika huyu. Ella aligeuka kwa hasira kinoma yani, akatamani mpige yani. Mchizi alembi yani, ni mapumziko kidogo tu, baada ya hapo sherehe inaendelea. Unawezaje kuishi peke yako kwenye hii nyumba kubwa hivi? Hauna mpenzi yani. Nashukuru wewe upo sasa, mambo yatabadilika naamini. Bibi alifurahi kinoma yani kuambiwa hivyo. Sasa mchizi akiwa zake bize chumbani, si akaingia Ella bana, kapigilia nguo fulani hivi za mtego na mbiwa, lakini mchizi akawa anavutiwa na kitu yani. Nahitaji uende supermarket ukanunue vitu. Hivyo vitu nimesha kutumia na pesa pia nitakutumia. Sawa sawa mkuu. Kakageuka kwa mitego na Unaambiwa. Mchizi akaona aka kana shida gani? Ela, we ni nani kwenye hii nyumba? Mfanyakazi wa ndani. Kwa nini hujavaa sare zako? Nataka nionekane tofauti tu. We ni mfanyakazi wangu tu na utabaki kuwa hivyo yani. Nenda kavae sare zako. Kakaitwa tena. Akajua sasa hapa achomoki nakwambia. Usisahau nafasi yako ndani. Ondoka hapa. Marcus leo anapiga stori na mshikaji wake hapa kuhusu yule mwanamke ambaye alimuhangaikia kama miezi 6 hivi. Tayari ameshaingia kwenye mkenge. Ashapita naye yani. Utakuja kufa na hayo maisha. Kila siku unabadili wanawake tu. Mara akawa umepita hela hapa. Nina hofu na huyu utakuwa umemla wewe. Hapana. Alikuja chumbani asubuhi akajaribu kunitongoza huyu. Na hisi anataka pesa kwa ajili ya kumtibu baba yake mgonjwa. Nilimfukuza kinoma yani. Mbona anaonekana na tabia nzuri tu. Ikija kwenye swala la pesa, hakuna msichana mwenye tabia nzuri nakwambia. Itabidi nikupe jina la profesa wa wanawake wewe. Bibie akawa anasafisha chumba ambacho kimeshatumika na mchizi hapa. Hana namna tena kwa sababu ndio kazi yake hii, lazima ifanye yani. Ela alimlaumu sana rafiki yake kwa ule ushauri ambao alimpa pale, kwa sababu ni kama amejizalilisha vile. Dora akamwomba msamaha tu pale. Nifanye nini sasa? Maana azihitaji sana zile pesa. Ushawahi kumzingatia rafiki yake Bruno? Yule siwezi, tangu nimempa namba zangu nikambroko kabisa. Dora akafikiria pale kisha akamnongoneza mshikaji wake. Ela alishtuka kinoma yani. Ndio nini sasa? Una wazo jingine? Hata kama, lakini sio wazo hili. Leo Ela amepigiwa simu tena na mdogo wake. Akamwambia kuwa inahitajika pesa kwa ajili ya matibabu ya mzee wake na daktari anataka pesa ilipwe kwanza ndio matibabu yaanze. Ela akamwambia kuwa ataituma hiyo pesa kwa daktari. Hili linamchanganya kinoma yani. Leo Bruno amekuja kwa Marcus hapa. Ela akamletea juice pale mchizi, ili mchizi kama vipi apooze koo wakati amsubiri Marcus. Kwa nini haunijibu message zangu kila nikikutumia wewe? Nishakujibu tayari. Sio aina ya majibu ambayo nayatarajia kutoka kwako. Nahitaji kukutoa hapa, nikupe maisha mazuri yani. Niko vizuri na sihitaji msaada wako kabisa. Subiri, uko vizuri wakati ulimtongoza bosi wako? Nini? Ameniambia kila kitu. Kwa nini unajirahisisha wakati niko hapa kurahisishia maisha? Naweza kukupa pesa nyingi sana. Kuna vitu unafanya jikoni, naomba kuondoka. Mchizi akaachwa pale unaambiwa. Marcus akamchukua mchizi wake hapa kisha akawa amesepa. Wazo ambalo Ela alipewa na Dora ni kumzalia mchizi mtoto ili kama vipi au anapata pesa za matumizi. Sasa hawa wakawa wanafanya mpango kinyemera kwa sababu Marcus amekataa kulala naye. Basi mpango wenyewe ni kuchukua mbegu za mchizi na kuzipandikiza kwa Ela. Sasa leo Dora amemletea Ela vifaa vyote ambavyo vinahitajika hapa. Mchizi leo amefuatwa na madam ambaye alimwaminisha kuwa hapa ni kwake, lakini mchizi ashapita, ashamaliza yani, harudii kitu yani. Haujanipigia wala kunitumia message tangu tuachane. Shida ni nini? Nilikuwa busy, nina kazi nyingi sana za kufanya. Tuweze kuondoka sasa. Uko busy au unanikwepa? Penzi alipo tena, tumeshaachana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ulivyo. Mchizi akaagiza hela asafishe tu chumba chake, mwisho akawa amesepa. Mchizi kubadili wanawake ni kawaida yake yani. Leo ameamua kuja kuchukua barabarani unaambiwa. Akakileta chuma hadi nyumbani yani, ni sherehe tu. Sasa baada ya muda Dora akapokea simu ya Ela, akamwambia kuwa tayari ameshapata mbegu za mchizi na zoezi la kupandikiza ndio anataka kulifanya hapa, lakini uoga ulikuwa ni mwingi yani. Rafiki yake akamtuliza tu pale, akampa tena maelekezo kibao yani. Mwisho bibie akawa amejidunga ile sindano. Dora alicheka sana yani. Sikia kaka, nikimalizana na mwanamke mimi huwa sirudii tena. Muone huyu, unajisifia kuumiza mioyo ya watoto wa wenzako tu. Niamini mimi, wanawake ni uchafu tu. Ukiwaendekeza hao watakuumiza moyo asubuhi, mchana na jioni. Mimi sina huo muda yani. Mchizi leo ametoka kazini akakuta kitanda kijatandikwa yani, na sio kawaida yake yani. Ikabidi amuite Ela hapa. Una tatizo la kumbukumbu au? Kwa nini mzee? Mara ngapi nimekwambia ubadili shuka kila wiki? Samahani, nilisahau. Kila mara unasahau tu, si ndio? Kama uhitaki hii kazi, naomba uniambie. Ela akaomba msamaha tu pale. Marcus akawa mezana na kula, akampa pesa za malipo Ela ya mwezi ujao yani, pamoja na nyongeza ili atatue matatizo yake ya kifamilia. Ela alishukuru sana yani, maana kutegemea kabisa yani. Ela ikabidi ampe taarifa Dora, amenipa pesa ambazo nilimuomba, najiona mkosefu kuweka mbegu zake kwangu. Dora alicheka sana yani. Unacheka nini sasa? Kwa nini asingekupa hizo pesa kabla ya sasa hivi? Kiukweli sijui, lakini nimetuma pesa zote nyumbani kwa ajili ya matibabu. Vipi kama ukipata mimba kweli? Haiwezekani, siwezi kupata. Mungu anisaidie tu. Leo mchizi amerudi nyumbani, aligonga sana mlango yani, lakini Ela wala hakuwa anasikia kitu. Aliita sana hapa nje, alipiga sana simu, lakini hazikuwa zinapokelewa. Zunguka sana huku na huku, lakini hakuna kitu. Mwisho Ela akawa amefungua mlango. We ni mjinga eh? Nimesimama hapa takriban saa zima yani, halafu unakuja kunisalimia habari za asubuhi. Nisamee bosi, nilipitiwa na usingizi. Mchizi amekuja kupata msosi mezani, alipokionja tu kile chakula kilikuwa na chumvi vibaya yani. Ikabidi amuite Ela. Uko sawa kweli we kichwani? Kichwa chako kiko sawa kweli? Niko sawa. Ungekuwa sawa usingejaribu kuniua na hii chumvi mimi. Bibi akaomba msamaha tu pale. Nimechoka na kuomba misamaha yako, nitakufukuza kazi. Kesho asubuhi naomba uniandalie chakula kizuri. Mchizi akawa amesepa hapo. Sasa Ela alipokionja kile chakula akakuta kila kitu kipo sawa tu, chumvi kwake iko Fresh tu, au yeye kala wapi? Asubuhi kumekucha, Ela amelala usingizi mzito yani. Anaitwa tu na bosi wake wala asikii. Mwisho akawa ameshtuka hapa. Angalia saa yako, saa ngapi sasa hivi? Chai haujaniandalia, umelala tu. Ela ikabidi aombe msamaha tu pale. Nimechoka na haya matatizo yako. Ukirudia tena utanielewa mimi ni nani. Ile Ela anataka kutoka tu, akabanwa kutapiku na mbio. Marcus akaja kumweleza Bruno matatizo ambayo anayapitia kwa sasa kutoka kwa mfanyakazi wake. Kwa maelezo yako tu, nahisi ana mimba yule. Hawezi kuwa na mimba, anashinda ndani kila siku. Anaweza kuwa analeta wanaume ukitoka, kama akiwa na mimba nitamfukuza mle ndani. Sasa bibia amelala, chakula kinaungua jikoni, hana habari kabisa yani. Marcus na Bruno walipofika wakamshtua hapa. Nini kinaungua? Akasepa chapu kwenda kutazama. Unaona nilichokwambia kaka, inawezekana na mimba yule. Mara akaja Ela na kohoa kinyama yani. Ela una mimba eh? Mungu ni nusuru kwenye hili. Siwezi kuwa na mimba mimi. Kesho asubuhi tunaenda kupima, sawa? Sawa. Taarifa za kwenda kupima zikamchanganya kabisa Ela. Akampigia simu rafiki yake na kumweleza kuwa dalili zote zinaonyesha kuwa yeye ni mjamzito. Majibu yalipotoka ikagundulika kuwa Ela na mimba. Huo muda wa kumpata mtu wa kukupa mimba uliutoa wapi wewe? Najihisi mimi ndiye mjinga kwa kufikiri wewe utakuwa na kitu cha tofauti na wanawake wengine. Mchizi akahisi pengine ile mimba itakuwa na mshikaji wake Bruno, kisha akamfukuza bidada hapa ndani. Bibi aliomba sana msamaha pale, lakini hakuna kilichobadilika na mbiwa. Ela akaja kuishi kwa rafiki yake hapa. Dora akaomba msamaha pale kwa sababu yeye ndiye amemsababishia matatizo. Kwa nini usimwambie ukweli kuwa hii mimba ni yake? Nawezaje kumwambia na nilimwibia mbegu zake na nikajipa ujauzito mwenyewe? Ni kweli, lakini nawaza utamhudumiaje huyu mtoto? Maana wewe tu na familia yako vinakushinda. Nitatafuta kazi ya kufanya hadi nijifungue. Mchizi leo analalamika kuwa tangu Ela aondoke hajapata kabisa mfanyakazi wa maana. Kila anayeletwa hapa hafiki kwenye viwango ambavyo yeye huwa anavitaka. Upande wa pili huku Ela anaongea na mdogo wake kuhusu hali ya mzee wake. Dogo akamwambia kuwa kwa sasa walau anapatiwa matibabu. Ela akamwahidi kuwa atamtumia pesa nyingine kwa ajili ya matibabu, lakini wasiitumie vibaya hiyo hela. Dora ikabidi ampe wazo la kuuza vitafunwa hapa. Hili likawa limemwingia sana Ela. Asante kwa wazo zuri, sikufikiria kabisa hili aisee. Leo nyumbani kwa Marcus huku amekuja huyu mjomba hapa, huwa anakusanya taka. Akiwa anapanga panga vitu vyake hapa, akaona hiki kimfuko hapa. Hizi ni dawa, ngoja niziweke hapa, akija nitampa. Ghafla mchizi akawa ametokea hapa. Nimekuja muda sana, Madamu Ela yuko wapi? Hafanyi kazi tena hapa, ana roho safi sana yule. Samahani, nimeona hizi dawa hapa, na hisi unaweza kuzitumia. Mchizi akazicheki pale, mwisho akaingia ndani. Sasa Marcus amekuta kondomu zake, dawa na bomba la sindano. Akajua itakuwa amezitumia Ela tu lazima. Tulia, Ela hawezi kufanya hivyo. Haiwezekani mwanamke akafanya mapenzi huko na mwanamume mwingine halafu abebe kondom azilete hapa kwenye nyumba yangu. Hizi ni zangu bro. Mchizi ikabidi amfuate Ela. Dora na Ela wakiwa wanapiga story hapa, mlango ukawa umegongwa kwa nguvu yani. Ikabidi Dora akafungue. Yuko wapi wewe mpuuzi? Wewe ni mjinga wewe. Wewe ni kichaa au mchawi wewe? Hiki ni nini sasa? Ela alishtuka kinoma yani. Naomba unijibu, hiki ni nini? Nilikuwa nataka kulipa bili ya mzee wangu hospitali, ndio tumie kondom na bomba kwenye nyumba yangu. Nilikusikia siku moja ukimwambia Bruno kwamba ni bora upate mwanamke umpe mimba akuzalie na umlipe pesa, ndio maana nikafanya hivyo. Unasemaje wewe? Mchizi akataka kumrukia bibie pale, akawa amezuiliwa. Alifoka sana, kisha akamwambia anaenda kuita maskari ili wamkamate kwa kila ambacho alikifanya pale. Mchizi akawa amesepa. Bibie alichanganyikiwa kinoma yani, hajui afanye nini hapa ise. Mchizi yuko serious leo, anawapigia maskari hapa, lakini Bruno akawa amemkataza asifanye hivyo. Marcus akawa anaelewa kabisa yani. Sikiliza, na wewe inawezekana umeshirikiana naye, nitakukamata wewe na yule binti. Mchizi akawa amesepa. Upande wa pili huku Ela hali yake ni tete yani, hajui afanye nini tena. Nitaenda jela mimi akileta askari, naelewa, lakini sio wazo baya. Dora akamtuliza sana bibie pale. Dora akamwambia ataenda kuzungumza na Marcus, lakini Ela alimkataza kinoma. Sasa Dora amekuja kuongea na Marcus hapa. Nimekuruhusu kwa sababu rafiki yangu ameniomba, kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Mimi ndiye nilimshawishi afanye hivyo. Hivi unamsikia huyu? Alikuwa anahitaji sana pesa ili alipie matibabu ya mzee wake. Nilimpa pesa yote. Sasa tatizo langu mimi ni nini kaka? Dora akapiga digoti yani. Mchizi akamfukuza pale bibie. Bibie akamwomba sana Bruno amsaidie kuongea na Marcus. Bruno alimshauri sana mchizi kuwa huu ndio wakati sahihi wa kukubali majukumu na anapaswa sasa aweze kubadilika. Mchizi haya maneno yakawa yamemwingia akilini. Mchizi mawazo yakawa ni mengi sana yani. Inawezekana vipi huyu mtu apange hiki kitu hivi? Nimekutana na wanawake wengi sana, lakini hakuna hata mmoja Mmoja aliwaza hili, nadhani huu ndio wakati sahihi wa kuwa na familia sasa. Dora amepewa taarifa kuwa Marcus anahitaji kuwaona nyumbani kwake. Dora, naogopa kuonana naye, afadhali hata amekubali kukuona. Kilichopangwa kuwa kitakuwa tu. Watu wamekuja kwenye kikao cha dharura hapa. Mchizi akawaambia kuwa wanapaswa kumshukuru sana Bruno kwa sababu ya ushauri aliyompa, la sivyo wangeozea jela. Lakini pia maamuzi yoyote ambayo ningechukua yangemwathiri mwanangu tumboni moja kwa moja, mtoto ambaye hana hata hatia yani. Mchizi akampa masharti matatu pale bibie. Sharti la kwanza, mtu yeyote hapaswi kujua kuhusu hili. Lakini pia sharti la pili, utaishi humu ndani hadi mtoto azaliwe. Lakini sharti la tatu, mtoto akizaliwa tu atakuwa ni wa kwangu peke yangu. Mmenielewa? Ndiyo mkuu. Ela na Dora aliporudi nyumbani, walau kidogo amani ikawa imerejea. Haiwezekani atupe masharti yeye tu, na mimi nina yangu pia. Hivyo unajua kuwa tulimkosea Marcus? Sawa, subiri niweke mpango sawa, nitakupa taarifa. Ela amekuja kumpa sheria zake pia juu ya hili. Unapaswa ulipie gharama za matibabu za mzee wangu. Unapaswa kumlipia ada mdogo wangu kutoka sekondari hadi chuo. Masharti ya mwizi haya. Unapaswa unipangishie nyumba ya kuishi na pesa nilipe. Baada ya kujifungua unapaswa uondoke hapa. Mchizi akawa amekubali. Baada ya wiki kadhaa kupita, dada Kitumbo akawa anasafisha ndani. Mchizi akamkuta anafagia hapa. Ikabidi ampige marufuku kufanya kazi za humu ndani kwa sababu sio mfanyakazi tena. Lakini nilishauriwa kufanya hizi kazi ili mwili wangu uwe sawa. Hakuna daktari wa hivi anayeweza kumwambia mjamzito afanye hizi kazi. Mchizi akamtaka bibi akapumzike, kisha akawaita watu wa usafi waje kufagia humu ndani. Mchizi mapenzi yameanza kukolea taratibu yani. Leo kamletea msosi wa maana mezani hapa, kapika mwenyewe yani. Bibi akala kidogo tu akamwambia kuwa hiki chakula sio chakula chake pendwa. Ikabidi mchizi akatengeneza chakula kingine kwa ajili ya bibi. Ela akampigia simu Dora na kumweleza kuwa mchizi hataki kabisa aguse chochote na anashangaa kwa nini amekuwa mkarimu vile na mtu wa kujali muda wote. Nimeshtuka kama wewe tu, itakuwa ameanza kukupenda huyo au vipi? Labda kwa sababu nimebeba mtoto wake. Bibi akadai kuwa bora zae tu aondoke humu ndani kwa sababu ameshachoka kukaa hapa. Umesahau kuwa sisi ni wahalifu eh? Ukweli utabaki kuwa namsaidia yeye na yeye ananisaidia pia. Baada ya miezi 6 kupita, mchizi akawa anamfanyisha mazoezi bibie hapa. Kifupi anamjali kinoma yani. Mchizi akawa anafanya mambo ambayo kabla alikuwa hafanyi kabisa kwa wanawake. Mchizi leo amepigiwa simu na kuelekezwa kuwa mambo hayapo sawa ofisini na kinachohitajika ni watu wa masoko wafanye kazi kweli kweli, maana kampuni inaweza kujikuta kwenye madeni mazito. Ela aliposikia tu ikabidi asogee mezani kwanza. Kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa, wewe pumzika tu. Mchizi ikabidi amweleze changamoto pale. Kwa nini usiwekeze kwenye bidhaa ambazo zina ubora mdogo na ukafanya watu wakazipenda sana? Mchizi akaona hili kama wazo hivi nitalifanyia kazi. Mchizi leo anamsifia Ela mbele ya Bruno. Nafikiri namna gani ambavyo mwanangu atakuwa mzuri kama mama yake tu. Nini kimekutokea wewe? Maana Marcus ninayemjua sio huyu kabisa. Miezi niliyoitumia kumjali imenifanya nibadilike kabisa. Mchizi ikabidi ampigie simu kwanza. Sasa umenipigia mimi tena? Imenibidi nikupigie kwa sababu Marcus ninayemjua mimi sio huyu. Kama mtoto hatanibadilisha, nani atanibadilisha sasa? Mchizi akampongeza tu pale ndugu yake. Mchizi amekamatika kinoma yani. Akawa anaangalia filamu na bibie hadi bibie anasinzia. Muda wake mwingi akawa anautumia kukaa na bibie tu. Jamani, umependeza sana. Asante. Unatakiwa unapata mimba kila mwaka sasa. Bibie tabasamu limejaa usoni na mbio. Vipi kama amekupenda mazima? Itabidi aache kwa sababu atavunja sheria na taratibu zetu. Ela akamshukuru sana Dora kwa wazo alilompatia, kwani limesababisha akamilishe matibabu ya mzee wake. Hata mimi sirudi tena kwenye umaskini baada ya hili. Asante, karibu. Na hii ndio sababu ya mimi kutaka uzingatie. Sina cha kuzingatia mimi. Usije ukajutia baadaye. Nijutie nini sasa? Stori za marafiki zikaendelea kupigwa pale na mbio. Mchizi leo amemwandalia Ela bonge moja la surprise. Ni maua tu yamemwagwa pale na mbio. Ila amefika mezani tu akashangaa namna ambavyo palikuwa pamepambwa pale. Mchizi akamwambia Ela kuwa tangu aanze kuishi naye akiwa na ujauzito amembadilisha kwa mambo mengi sana. Akaomba msamaha pale kwa namna ambavyo alimtendea kipindi akiwa mfanyakazi. Mchizi aliongea ujinga mwingi sana kujirudia yani. Mwisho akamwomba kama vipi wawe marafiki tu. Bibi akawa amewaza wapi anakoelekea huyu mchizi. Akamwambia kuwa atalifikiria hilo jambo. Sijawahi kumuona akiwa vile kabla. Nilijua tu kuna kitu kimebadilika. Niambie utafanya nini sasa? Sijui, lakini unampenda eh? Bibie ikawa ngumu kujibu. Niambie, kwa siku hizi nimekuwa nikijiuliza hivyo pia, lakini sina majibu. Kuna kitu nataka kukuambia. Nimelifikiria swala lako na tunaweza kuwa marafiki sasa. Mchizi alishukuru sana palo na mbiwa. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ya ZURIO TV. Tukutane wakati ujao.